God is good and all the time.
Mungu ni mwema.
Before you sit, you can turn to your neighbor and say, neighbor, you are welcome in the house of God.
Kabla hujakaa mguse jirani yako, mwambie jirani, karibu kwenye nyumba ya Mungu.
Move around, move around.
Tembea hapa na pale, zunguka, salimie jirani yako.
Amen. Tell them it is good to see you.
Mwambie ni vizuri kukuona.
Thank you for coming. Hallelujah. Come on, just greet them, give them a hug.
Wasalimie,
Appreciate them.
wapongeze,
Wonderful. Amen.
inafurahisha.
Amen.
Amen.
Thank you, worship team. God bless you. You can have your seats, everybody.
Asante sana timu ya kuabudu, Mungu abariki.
We can take our seats in God's presence.
Tunaweza tukakaa kwenye uwepo wa Mungu.
We had a very good overnight prayer meeting on Friday.
Tulikuwa na mkesha mzuri sana siku ya Ijumaa.
Thank God for those who attended.
Namshukuru Mungu kwa wale ambao walihudhuria.
It was well attended and we had a very wonderful moment in God's presence.
Watu walikuwa wengi na tulikuwepo na tulipata uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I want to take this opportunity to bring the word of God to you.
Nataka nichukue fursa hii kukuletea neno la Mungu.
We are taking our first reading from the book of John, the Gospel, chapter number 8, verse 44.
Tunachukua andiko letu la kwanza kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu,
Even those who are following us on the YouTube and Facebook,
na wale wanaotufuatilia katika YouTube na Facebook,
thank you for joining.
asante kwa kuungana nasi.
Invite your neighbor, give them the link, comment, follow, subscribe.
Mwalike jirani yako, rafiki yako, waweze kutufollow na kusubscribe.
Amen. You are going to be blessed shortly from the book of John, chapter number 8, from verse 44.
Mtaenda kubarikiwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 4.
You are of your father the devil, 44. And the desire of your father you want to do.
Mstari wa 44.
He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, because there is no truth in him. When he speaks, he lie. He speaks a lie. He speaks from his own resources, for he is a liar and the father of it.
Yohana 8 mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Nami kwa sababu nasema,
Just there. Hallelujah. I have entitled my preaching or my teaching, Dealing with Devil's Lies.
nimekipa somo langu, nimelipa kichwa cha kushughulika na uongo wa shetani.
Dealing with devil's lies.
Kushughulika na uongo wa shetani.
The devil is the liar.
Shetani ni mwongo.
And the Bible does not just end there by telling us that he is a liar, but it keeps on telling us he is the father of all lies.
Biblia haishi kusema kwamba ni mwongo, lakini inaendelea kutuambia kwamba ni baba wa uongo.
So he lies,
Hivyo anadanganya,
he facilitates lies.
anasimamia uongo,
He's the father of lies.
ni baba wa uongo.
Clearly, the Bible says when he speaks, he speaks from his own perspective, from his own untrue or understanding, which is not truth.
Biblia inasema anapoongea anaongea matakwa yake mwenyewe.
There is no truth in him.
Hamna ukweli ndani yake.
Now, let me define what is to lie.
Acha tu
You can write down these points, they are very powerful today.
Unaweza ukaandika hizi point ni muhimu sana.
To lie is to make an untrue statement with intent to deceive.
Kudanganya ni kuandika kitu ambacho si kweli kwa ajili ya kushawishi mtu.
To make untrue statement
Kuandika kitu ambacho sio kweli, kufanya kitu ambacho sio kweli
with an intent of deceiving or deceive.
ukiwa na nia ya kushawishi mtu.
You make a statement which you know it is not true,
Unatengeneza maneno ambayo unajua sio kweli,
but the intention is to deceive.
lakini undani wake wa kile ulichotengeneza ni kushawishi na kudanganya.
To lie or lie is to create a false or misleading impression.
Kudanganya ni kutengeneza uongo ambao unapelekea kumtoa mtu kwenye kumuondoa kwenye uelekeo mtu aliokuwa nao.
Misleading impression. You portray a impression, but that impression is to mislead.
Unamtengenezea mtu shauku, lakini ile shauku ni ya kumdanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you gotten the definition?
Umepata maana?
To make an untrue statement with the intention of deceiving.
Kutengeneza maneno ambayo sio sahihi kwa
To create a false or misleading impression.
kutengeneza shauku ya uongo, shauku ya kumtoa mtu kwenye nafasi aliyokuwa nayo.
All the lies that we see today
Uongo wote ambao tunaona leo
is the work of the devil.
ni kazi ya shetani.
Is the direct work of the devil.
Ni kazi ya moja kwa moja ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
And one of the greatest lie of the devil.
Na moja kati ya uongo mkubwa wa shetani,
Please, this thing is very important. You know, we are living in a very terrible and dangerous times and days.
tafadhali kitu ni muhimu sana, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni hatari sana na siku ambazo ni hatari sana.
We need to continually expose the lie of the devil
Tunahitaji kuendelea kuwaelewesha au kutoa kuonesha uongo wa shetani
so that we can live by the truth of the word of God.
ili tuweze kuishi kwa ukweli wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I say praise God.
Nimesema Bwana asifiwe.
So one of the greatest, you know, when I preach, I don't shout, you don't shout. When I shout, you shout. All right? You take my movement. So when I cool down, you cool down. When I shout, you shout. Clap hands to my interpreter. It's very good. So one of the greatest lie of the devil,
Moja kati ya uongo mkubwa wa shetani
that's the voice now, is to let you believe
ni kukufanya wewe uamini,
that God is unable to help you.
ni kukufanya wewe uamini kwamba shetani hana uwezo wa kukusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the greatest lie of the devil nowadays.
Huo ndio uongo mkubwa wa shetani siku hizi,
That God cannot and will not and can never help you.
kwamba Mungu hawezi na hataweza na haitakuja kutokea kwamba hawezi kukusaidia.
I want to submit to you, my people, today.
Nataka niwaambie siku ya leo watu wangu,
Many people who are called believers,
watu wengi ambao wanaitwa waamini
they no longer believe.
hawaamini tena.
So we can call them unbelieving believers.
Kwa hiyo tunaweza tukawaita wasioamini waamini.
Hallelujah.
Haleluya.
They can believe anything, but not in this God that we are talking about, the true God.
Wanaweza kaamini chochote, lakini sio Mungu huyu tunayemwamini, Mungu wa kweli.
They don't believe in his power.
Hawaamini katika nguvu yake,
They don't believe in his ability.
hawaamini katika uwezo wake,
They don't believe in his provision.
hawaamini katika utoaji wake.
They can come to church.
Wanaweza kaja kanisani, wanaweza wakamwabudu, wanaweza wakamtolea, wanaweza wakaabudu na yeye, wanaweza kasikia sauti yake,
They can worship him. They can give to him. They can fellowship with him. They can hear his voice. But they don't believe that God can do what he says he can do.
lakini hawaamini kwamba Mungu anaweza kufanya kile anachokisema kwamba anaweza.
They don't touch in, they don't trust in the And the power. I feel like stressing this point because where we are going, we are going to see so many things and so many people diverting from the truth of the word of God because of not believing in this what topic I'm talking about.
Hawaamini katika Mungu. Na nataka nitie hii nguvu sana kwa sababu tunapoendelea watu watakuwa waamini katika neno la kweli la Mungu.
The moment you stop believing in God, you begin to operate in the lies of the devil.
Pale unapoacha kumwamini Mungu, unaanza kutenda kazi katika uongo wa shetani.
I'm going to give you some scriptures to show you what am I talking about.
Nataka nikupe maandiko kuonesha kile ambacho ninakizungumzia.
Scripture number 1, Daniel chapter number 3,
Andiko la kwanza, Daniel sura ya 3
verses 13 to 15.
mstari wa 13 mpaka 15.
Yes, Daniel chapter number 3, verse 13 to 15. Can you display the scripture? Yes. Daniel, put it in English so that the Swahili can just read from their Bibles. Daniel chapter number 3. Then Nebuchadnezzar, in rage and fire, gave the command to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. So they brought this man before the king. What happened? Nebuchadnezzar spoke, saying to them, Is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the gold image which I have set up? Last verse. Now, don't disturb my voice, my brother. I have controlled myself, so you just let it stay there. Now, you are ready at the time you have here the sound of horn, flute, harp, lyre, and psaltery in siphon with all kind of music, and you fall down and worship the image which I have made. Good. But if you do not worship, now hear that statement. That's the key. The following statement is the key. But you, what does it say? But if you do not worship, you shall be cast immediately into the midst of a burning fiery furnace. And who is the God who will deliver you from my hands? Can you hear Nebuchadnezzar? You don't just read the whole thing. Just read the verse 15.
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
There are so many things today that will force you to bow down to the gods.
Kuna mambo mengi sana siku hizi ambayo yatakufanya wewe uisujudie miungu.
You can say, me, I cannot worship other god.
Unaweza ukasema mimi siwezi kuabudu miungu mingine.
But life and the system of the world will push you and will compel you to worship something beside God.
Lakini kwa mfumo wa maisha utakulazimisha wewe uweze kuabudu vitu vingine ambavyo sio Mungu.
Nebuchadnezzar set a image of the God,
Nebukadneza alitengeneza sura ya Mungu
and he announced that all the people in my kingdom must bow down to this image.
na akatangaza kwamba watu wote kwenye utawala wangu, kwenye ufalme wangu lazima wasujudu kwenye hii sanamu.
You know, sometimes you can be molded by the system and the current situation that you are in.
Unajua kwa sasa unaweza ukabadilishwa na ukatengenezwa na mfumo ambao wewe unaishi.
Life can teach you to become what you are not.
Maisha yanaweza akakufundisha kuwa yule ambaye hukuwa.
Sometimes you can meet people who are very angry, people who are very furious, people who are very, very kali. They are very kali. And you ask, these people, they were not like this before. What has happened to them? It is life who has blended them to become the way they were not.
Sasa hivi unaweza ukakutana na watu ambao wana hasira sana, yani wana roho mbaya. Lakini ukajiuliza kwa nini hawakuwa hivi? Ni maisha ambayo yamewafanya wawe ambavyo hawakuwa.
Tell your neighbor, say, neighbor,
Mwambie jirani yako, mwambie jirani, ni maisha.
it is life that has made me to become like this.
Maisha ambayo yamenifanya niwe hivi unavyoniona.
Other people were very joyful.
Watu wengi walikuwa wana furaha sana.
They were very happy, cooperative, social people.
Walikuwa na furaha sana. Walikuwa wanafanya kazi. Walikuwa watu wa kijamii.
But life has pushed them to the corner.
Lakini maisha yamewasukuma kwenye upenyo.
Now they are living in the island.
Lakini sasa hivi wanaishi kwenye visiwa.
They don't like people, they don't love people, they don't talk to people. Life has pushed them.
Hawapendi watu, hawachangamani na watu. Maisha yamewasukuma huko.
Hallelujah.
Hallelujah.
They were very cheerful givers.
Walikuwa ni watu wanaotoa kwa furaha.
But nowadays they are not giving anymore. It's not that they don't like, but life has cornered them to the point that they cannot feel like giving.
Lakini siku hizi hawatoi tena. Sio kwamba hawapendi kutoa, lakini maisha yamewaweka kwenye kikona fulani ambacho hawawezi kutoa tena.
So there is this image that everybody who hears the voice of the trumpet and sound and play and saxophone and all the kind of music, they should bow down and worship that image.
Na hii ambayo ni sanamu ambayo kwamba ukisikia zumari, santuri na aina yoyote ya ngoma utasujudu na kuiabudu ile sanamu.
Daniel, Shadrach, and Meshach, they say, no, we cannot worship this thing.
Daniel, Shadrach na Meshach wakasema hapana, hatuwezi kuabudu hichi kitu.
Now, can you hear that question?
Unaweza ukasikia hilo swali?
Who is the God? Who is this God who will deliver you from my hands?
Huyo ni Mungu gani ambaye atawaokoa ninyi kutoka kwenye mikono yangu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Nebuchadnezzar was trying to tell them,
Nebukadnezar akawa anajaribu kuambia,
I am more powerful than the God you are trusting.
mimi nina nguvu zaidi ya Mungu mnayemwamini.
And I want you to let know that this God that you are saying and you are speaking about, he is not able to help you.
Na nataka muelewe ya kwamba huyo Mungu ambaye mnamzungumzia, mnamwabudu, mnafanyaje, hana uwezo wa kuwasaidia.
The moment I take hold of you,
Kuna wakati nitakapowachukua,
no power, no God, no nothing will deliver you from my hands.
nikiwachukua hamna nguvu, hamna Mungu, hamna chochote kitakachookoa kwenye mikono yangu.
But what did these young boys say?
Ni kitu gani hao watu walisema?
Hallelujah.
Hallelujah.
No matter your threatenings,
Haijalishi umetutisha namna gani,
no matter your announcement, we have made up our mind.
haijalishi tangazo lako, tumetengeneza fahamu zetu,
To made up your mind, that means you have decided, all right? Not you have made, you have created, no. We have made up our minds.
tumeamua kwenye akili zetu.
Hallelujah.
Amen.
You know, I'm teaching at the same time I'm administrating. So, we have made up our mind.
Tumeamua kwenye akili zetu
We shall not change our stand
hatutabadilisha msimamo wetu
because of the outside pressure.
kwa sababu ya pressure ya nje.
Ooh, write that point down. That's very powerful.
Andika hii pointi kwa sababu ni ya muhimu sana.
Personalize it.
Itengeneze iwe kama ya kwako.
I cannot change my stand
Siwezi nikabadilisha msimamo wangu
because of the outside pressure.
kwa sababu ya pressure ya nje.
No matter the pressure, no matter the challenge, no matter the fire, no matter the noise, I have made up my mind.
Haijalishi pressure iko namna gani, haijalishi changamoto ziko namna gani, haijalishi moto uko namna gani, haijalishi kelele ni za namna gani, nimeamua kwa maamuzi yangu
I shall worship God and God alone.
nitamwabudu Mungu na Mungu pekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you make that statement,
Ukitengeneza andiko kama hilo,
you confuse the devil.
unamchanganya shetani.
The devil does not understand you.
Shetani hakuelewi.
As a young lady,
Kama kijana mdogo, kama binti mdogo, unaweza ukatengeneza ufahamu wako.
as a young lady, you can make up your mind. No matter the noise, no matter the situation, I have made up my mind.
Haijalishi ni kelele za namna gani, ni haijalishi ni hali gani, nimeamua kwa maamuzi yangu
I shall live by God and God alone.
nitaishi kwa Mungu na kwa Mungu pekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the enemy told this, the king, Nebuchadnezzar, told them,
Na mfalme Nebukadneza akawaambia,
who is this God?
Mungu huyu ni nani?
He cannot take you away from my hands.
Aweza akawaondoa kwenye mikono yangu.
Now let's look up another scripture from the books of 2 Kings
Angalia andiko lingine katika kitabu cha Wafalme wa Pili 32
32 from verse 9.
Kuanzia mstari wa 8, wa 9
to 15.
mpaka 15.
We are going to pick some few verses from that reading, book of 2 Kings 13, 32, verse 9 to 15.
Wafalme wa pili
32? No, 32. No, 32. Huh? Is it first? Let's read from first. Let me see if I misquoted it. No, no first. Even no 32. No 32. What about Chronicles? Sometimes you misquote the scripture. What about Second Chronicles? Do you have Second Chronicles 32? Yeah.
Second Chronicles.
But the good thing with me,
Lakini jambo jema na mimi,
the scriptures are not in the Bible.
maandiko yapo kwenye Biblia.
The scriptures are in my heart.
Maandiko yapo moyoni.
So I can quote them even without quoting the right scripture.
Naweza nikayazungumza.
It is the story of Sennacherib, the king of Syria. Chronicles 32.
32.
Yes. Yes, thank you.
Mambo ya Nyakati 32.
Chapter number 32, verse 9 to 15. Not Kings, Chronicles. All right, let's put it there. Quickly, 32 Chronicles, Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 32.
After this, Sennacherib, the king of Assyria, sent his servant to Jerusalem. But he had all the forces with him and laid siege against Lachish to Hezekiah, king of Judah, who and told Judah who were in Jerusalem, saying, what? Listen what this man was saying. Thus say Sennacherib, king of Assyria, in what do you trust that you remain under siege in Jerusalem? Read it.
Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 32:9. Na baada hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu, naye alikuwepo mbele ya Lakishi na uwezo wake wote pamoja naye, kwa Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote waliokuwa Yerusalemu kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumaini nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu?
Verse 11. Put 11 for me, please.
Weka mstari wa 11.
Does Hezekiah persuade you to give yourself over to die by famine and thirsty, saying, the Lord our God will deliver us from the hand of King Assyria, of the king of Assyria?
Siye Hezekia anayewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, mkisema, Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru.
11.
12.
Has not the same Hezekiah taken away his high places and his altars and commanded Judah and Jerusalem, saying, you shall worship before one altar and burn incense, verse 13, on it, verse 13, please quickly. Keep on saying, do you not know what I and my father have done to the people of the land? Were the gods of the nation of those lands in any way able to deliver their lands out of my hand? 14. Who was there among all the gods of the nation that my father utterly destroyed that could deliver his people from my hand, that your God should be able to deliver you from my hand? Last verse 15. Now, therefore, do not let, now listen, let's read all of us in the verse 15. Those who know Kiingereza, those who know English, let's read from the screen, verse 15.
Wale ambao wanajua Kiingereza tusome kuanzia mstari wa 15 pamoja.
Now, therefore, do not let Hezekiah deceive you or persuade you like this, and not believe him. For no god of any nation or kingdom Was able to deliver his people from my hand or the hand of my father, how much less will your God deliver you from my hand?
Mstari wa 15, basi sasa asiwadanganye Hezekia wala asiwashawishi kwa hayo, wala msimwamini, kwa kuwa hapana Mungu wa taifa lolote wala wafalme wowote aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu au na mkono wa baba zangu. Sembuse Mungu wenu atawaokoaje ninyi na mkono wangu?
The contents of this reading,
Mazingira ya hili andiko,
the contents is more than mazingira.
ujumbe wa hili andiko, maudhui ya hili andiko,
The contents of this reading
maudhui ya hili andiko
simply talks about this king Sennacherib
yanazungumzia kuhusu huyu mfalme Senakeribu
trying to inflict fear to the people of Israel, to the people of Judah,
akijaribu kuingiza hofu ndani ya watu wa Yuda,
by comparing his power and ability to the power of their God.
akijaribu kulinganisha nguvu ya uwezo wake na nguvu ya Mungu.
And he was alarming, he was sounding the trumpet, he was pushing into their mind that this God you are serving is not able to deliver you from my hand.
Alijaribu kutengeneza alamu ndani ya akili zao, akatengeneza uongo ndani ya akili zao kwamba huyu Mungu mnayemtumikia hawezi kuokoa na mikono yangu.
And he finishes by saying,
Na akamalizia kwa kusema
Hezekiah is lying to you.
Hezekia anawadanganya.
This is what I did to this nation.
Hichi ndicho nilichokifanya kwa taifa hili, hiki ndicho nilichokifanya kwa taifa fulani.
This is what I did to that particular nation. What about you?
Inawezekanaje kuhusu ninyi?
I will squeeze you. I will push you. I will destroy you. And the God you are serving cannot deliver you from my hand. Hezekiah is lying to you.
Nitawasukuma, nitawapiga na nitawaharibu. Mungu mnayemwamini hatawaokoa kwenye mikono yangu. Hezekia anawadanganya.
As a pastor and the preacher of the gospel,
Kama mchungaji anayehubiri Injili,
I know many times you are meeting these people in your marketplace, in your houses, in your home, in the streets, in your neighborhood,
ninajua mnakutana na hao watu kwa kazini kwenu, nyumbani, majirani na ndugu zenu wa karibu,
who are telling you,
wanaowaambia
Bishop Amon is lying to you.
mchungaji Amon anawadanganya.
The God that is serving, he cannot deliver you.
Mungu anayemtumikia hawezi kuwaokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the devil will begin to mention to you, to the people, that he has succeeded to bring them down.
Na shetani ataanza kuwatajia watu ambao ameweza na amefanikiwa kuwapiga chini.
I normally tell you, my people, the devil will never show you people who have succeeded.
Nina huwa mara zote nawaambia, shetani hata kuja kuwaonesha watu ambao wamefanikiwa.
He will always show you the people who have failed.
Mara zote ataonesha watu walioshindwa, na atawaambia
And he will tell you, the same way I have done to these people,
namna ambavyo nilifanya kwa watu hawa, nitafanya hivyo hivyo kwenu.
I will do the same to you. Amen.
Amen.
Many times, when you hear some great men of God maybe fell down,
Mara nyingi unaposikia habari za watu wakubwa wa Mungu wakianguka,
running away from faith,
wakiondoka kwenye imani au wakifa,
or die, that is a very clear message for the devil telling you,
na hiyo ni ujumbe tosha kutoka kwa shetani akikwambia
if so and so who was more powerful than you died, what about you with a little faith?
kama hawa watu huyu na huyu ambao walikuwa na nguvu sana wamekufa, inakuwaje kwako wewe ambaye una imani kidogo?
The great man of God like Moses Kulola, the great man of God like Reinhard Bonnke, the great man of God like who is this? Morris Cerullo, the great man of God like Myles Munroe, the doctor, great man of God in Tanzania and outside the Tanzania. If they died, what about you with a little faith?
Ataanza kukuambia kama mtu mkubwa wa Mungu kama Moses Kulola amekufa, mtu mkubwa wa Mungu kama Reinhard Bonnke amekufa, na wengine na wengine, inakuwaje kuhusu wewe mwenye imani kidogo?
The devil is the liar.
Shetani ni mwongo.
Lift your hand and say, devil, you are a liar.
Inua mkono wako sema, shetani wewe ni mwongo.
Hallelujah.
Haleluya.
God has a different plan concerning you.
Mungu ana mpango tofauti kuhusu wewe.
The plan of God to Reinhard Bonnke is quite different from the plan of God concerning your life.
Mpango wa Mungu kuhusu Reinhard Bonnke ni tofauti kabisa na mpango wa Mungu kuhusu maisha yako wewe.
Let me announce to you, my people,
Na acha niwaambie watu wangu,
even great men can fall,
kama watu wakubwa wanaweza kuanguka, lakini wewe unaweza ukasimama.
but you can stand. Oh, I'm preaching well this morning.
Ninahubiri vizuri asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the Bible says, let all men be liars,
Kwa sababu Biblia inasema acha watu wote wawe waongo,
but let God remain a true God.
lakini acha Mungu abaki kuwa Mungu.
So Sennacherib told them,
Senakeribu akawaambia,
Bishop Lukama is lying to you.
Askofu Lukama anawadanganya.
God cannot help you.
Mungu hawezi kuwasaidia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, I'm about to finish.
Sasa nakaribia kumalizia.
What about Job's wife?
Inakuwaje kuhusu mke wa Ayubu?
In the book of Job, chapter number 2, verse 9.
Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 9.
Under devil's influence,
Kutokana na nguvu ya shetani
she confused her husband.
alianza kumchanganya mume wake.
Job 2:9.
Ayubu sura ya 2 mstari wa 9.
I am praying to God that our wives will not be like Job's wife.
Ninakuombea ili mke wako asiwe kama mke wa Ayubu.
If it happens you have married a Job's types of wife,
Ikitokea kwamba umeoa mke wa aina ya mke wa Ayubu,
you are in big, big trouble. Big, big trouble.
utakuwa kwenye matatizo makubwa makubwa sana.
Big, big trouble. Very big.
Matatizo makubwa sana.
Then his wife said to him, do you still hold fast to your integrity? Curse God and die.
Ndipo mke wake akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ufe.
Stupid advice from a confused wife.
Ushauri wa kijinga kutoka kwa mwanamke aliyechanganyikiwa.
During the time of need, during the time of distress, during the time of challenges, you need somebody with godly heart who can encourage you and tell you, no matter what you are passing through, the same God who did and he's still doing miracle can deliver you.
Wakati unapitia kwenye wakati wa uhitaji, unaipitia kwenye changamoto, unahitaji mtu wa kukaa na wewe mwenye moyo wa Mungu atakayekwambia kwamba haijalishi ni mambo gani unayoyapitia, lakini Mungu bado yupo na anaweza kukuokoa.
So here comes a wife.
Na hapa anakuja mwanamke.
He say, my husband, I have a good advice to you today.
Anamwambia, mume wangu, nina ushauri mzuri sana siku hii ya leo.
Why are you still torturing yourself?
Kwa nini unaendelea kujitesa mwenyewe?
Why are you still holding to your integrity?
Kwa nini unaendelea kushikamana na utimilifu wako?
Why are you still believing in this unseen God?
Kwa nini unaendelea kumwamini huyu Mungu asiyeonekana?
There is a simple solution that will help you, my husband.
Kuna suluhisho rahisi sana ambalo litakusaidia mume wangu.
Curse God and die.
Mkufuru Mungu na ufe.
If you are seated next to a wife or a woman, tell her,
Kama umekaa karibu na mwanamke au mke wako, mwambie
stupid advice
uamuzi wa kipumbavu kutoka kwa mwanamke aliyechanganyikiwa.
from a confused wife. Hallelujah.
Haleluya.
How can I curse God and die?
Ninawezaje kumkufuru Mungu ili nife?
The aim of the devil, or why did that woman say that,
Kwa nini yule mwanamke alisema vile?
is to take Job away from trusting God
Ilikuwa ni kumuondoa Ayubu kwenye kumwamini Mungu,
and to begin to believe in the lie from hell.
ili aanze kuamini katika uongo wa shetani.
And the moment you begin to doubt God,
Na pale unapoanza kuwa na mashaka na Mungu,
obvious, the devil will give you other alternatives.
mara moja tu, mara hiyo hiyo shetani atakupa njia nyingine.
I know what I'm saying.
Ninajua ambacho ninakizungumza.
I know how believers are being tossed here and there.
Ninajua namna gani ambavyo waumini huwa wanaumizwa hapa na pale.
I am living among you.
Kwa sababu naishi na ninyi.
I know how hard life is.
Ninajua namna gani maisha ni magumu.
The way people are pushed here and there, tossed down and up here and there.
Namna watu ambao wanasukumwa huku na huku, wanaumizwa hapa na pale.
The aim and the idea and the main agenda of the devil is to let you divert your eyes from looking to God,
Na kusudi na ajenda kubwa ya shetani ni kufanya wewe uondoke kwenye kuamini na kuangalia katika uweza wa Mungu,
so that you can begin to look for your own alternative way.
ili uanze kuangalia sasa mbinu zako wewe mwenyewe.
Don't be surprised when we have believers in the church who are going to the witch doctors.
Usishangazwe tunapokuwa na waumini kanisani wanaoenda kwa waganga wa kienyeji.
That is the voice from Sennacherib and the voice from Job's wife.
Na hiyo ndo sauti ya Senakeribu na sauti ya mke wa Ayubu.
They will tell you this thing, by the stripe of Jesus we are healed many times, by the stripe. Since the pastor has been telling you by the stripe of Jesus you are healed, are you healed?
Kwenye hili jambo wachungaji wamekuwa wamekuambia kwa damu ya Yesu utapona, utapona, kwa Yesu utapona, umeshapona.
There is a sangoma somewhere in the bush
Kuna sangoma sehemu fulani hivi huko porini
who can give you a charm, and that charm is speaking, and it will speak on your behalf.
anaweza akakupa mzimu ambao unaongea na wewe unaongea utakuwa unaongea kwa niaba yako.
Let me surprise you.
Ngoja nikushangaze,
You are cursed by God.
umelaaniwa na Mungu.
Because the Bible says, cursed is he who put in trust in man.
Na Biblia inasema laana ipo na huyo ambaye anawaamini wanadamu.
Please, my people, don't go to the witches to look for help.
Tafadhali watu wangu, usiende kwa wachawi kuangalia msaada.
Go to God.
Nenda kwa Mungu.
He has never failed.
Hajawahi kushindwa, hata kuja kushindwa.
He will never fail. He has no ability to fail.
Hana uwezo wa kushindwa.
Amen.
Amen.
Lift your hand and say, I shall trust in the Lord.
Inua mkono wako, sema nitamwamini Mungu.
As you are lifting your hand, put that scripture in Psalms 18, 118, verse 8. Lift your hand and say,
Weka Zaburi.
it is better to trust in the Lord
Ni muhimu kumwamini Mungu
than to put confidence in man.
zaidi ya kuweka imani yako kwa watu.
Where that scripture quickly? Lift your hand again and says, it is better to trust in God.
Inua mkono wako, sema ni muhimu kumwamini Mungu.
118 verse 8, come on.
109 mstari wa 9.
Than to put my confidence in man.
Lakini kuweka ujasiri wangu kwa watu.
That is a prayer. That is a prayer point.
Yale ni maombi.
It is better to put my trust in the Lord
Ni muhimu kuweka imani yangu kwa Mungu
than to put my confidence in man.
zaidi ya kuweka ujasiri wangu kwa watu.
118, not 9, 18.
118,
Hallelujah.
118.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Please, people of God,
Tafadhali watu wa Mungu, shetani ni muongo.
the devil is the liar. Read that, magnify it. It is better.
Ikuze,
It is better. Come on, somebody say it is better.
sema ni muhimu,
With all your voice, say it is better
sema ni muhimu
to trust in the Lord
kumwamini Mungu
than to put confidence in man.
zaidi ya kuweka ujasiri wangu kwa watu.
Men are like flowers.
Wanadamu ni kama maua,
Men are like wind.
wanadamu ni kama upepo,
Men are not stable.
wanadamu hawako imara.
I was told a story.
Nitakwambia, niliambiwa historia fulani.
Somebody who was told by his friend that there is a very powerful witch somewhere.
Mtu ambaye aliambiwa na marafiki zake kwamba kuna mchawi mganga mkubwa sehemu fulani.
When you happen to meet this guy and give you a charm,
Ukienda kwa huyu mtu na akakupa mzimu,
your story will change.
historia yako itabadilika.
This man now was going to the witch to get help.
Na huyo mtu alikuwa anaenda kwa huyo mchawi kupata msaada.
And on the way going,
Weni walivyokuwa wanaenda,
he met a group of people coming like they were coming from somewhere.
alikutana na kundi la watu kama walikuwa wanatoka sehemu fulani.
And he asked them, where are you coming from?
Akauliza, mnatokea wapi?
They told him there is a very great, great witch in this area who has just died. So we are just coming from burying him.
Akamwambia tunatoka huko, kuna mtu mchawi mkubwa fulani hivi ambaye amekufa, kwa hiyo tunatoka kumzika.
What happens if your witch dies?
Ni nini kitatokea kama mganga wako, mchawi wako amekufa?
Hallelujah.
Hallelujah.
You are trusting for a man who can help you, and you just come to find that man is no more in that position, in that authority.
Unamwamini sana mtu ambaye unahisi anaweza akakusaidia, lakini unakuja kushtuka yule mtu hayupo kwenye nafasi ile tena.
Put your trust in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
David said, last scripture, 37 verse 25, Psalms
Daudi akasema, andiko la mwisho, Zaburi 37 mstari wa 25.
37, 25. I was young, now I am old.
Nilikuwa mdogo, sasa hivi nimekuwa mkubwa, lakini
Yet I have never seen the righteous man being forsaken,
sijawahi kuona wenye haki wa Mungu wakiachwa,
or his descendant seek for bread.
lakini au wanaofuatana nao wakitafuta mkate.
That is the scripture. I have been young and now I am old. This is the confession and the acknowledgement of David when he was advanced in age.
Haya ni maneno ambayo Daudi alikuwa anasema pale alipokuwa akikua kwa umri.
Yet I have not seen the righteous forsaken,
Na alikuwa kijana nami sasa ni mzee,
nor his descendant, his children,
wala mzao wake akiomba chakula.
begging for bread. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you confess that word? Say, I will never
Unaweza ukakiri haya maneno ukasema
being forsaken by God.
sitakuja kuachwa na Mungu.
God will never forsake me.
Mungu hatakuja kuniacha.
God will never leave me alone.
Mungu hatakuja kuniacha mwenyewe.
Even my descendant will not be wandering in the bush.
Hata uzao wangu hawataweza kuwa wanashanga shanga maporini.
Why?
Kwa nini?
Because of the faithfulness of God.
Kwa sababu ya ukamilifu na uaminifu wa Mungu.
Regardless of the challenges you are facing now,
Haijalishi changamoto unazozipitia kwa sasa.
don't compromise your faith.
Usiweze kuwa na changamoto kidogo na usiyeyushe imani yako.
Don't dilute your faith. Don't throw away your faith.
Usiachane na imani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter the thing that you are passing through,
Haijalishi ni vitu gani unapitia,
don't lose your integrity.
usiache ukamilifu wako.
Take hold of the integrity of God's word.
Ushike na ukumbatie ule uamini wako kwenye ukamilifu wako kwenye neno la Mungu.
God is able to help me.
Mungu ana uwezo wa kunisaidia.
Come on, somebody shout with me. Say, God is able to help me.
Sema kwa kelele, sema Mungu ana uwezo wa kunisaidia.
Say it 10 times. God is able to help me.
Sema mara 10. Mungu ana uwezo wa kunisaidia.
The more you say, the more it happens.
Unavyozidi kusema ndivyo unavyozidi kutokea.
God is able
Mungu yupo, ana uwezo kuniponya.
to heal me. God is able to take away my shame.
Mungu ana uwezo kuondoa aibu yangu.
God is able to restore my life.
Mungu ana uwezo kurudisha upya maisha yangu.
God is able to elevate me and to put me higher levels.
Mungu ana uwezo kuniinua na kuniweka hatua za juu.
He has the capacity and the ability
Ana uwezo
to do the impossible.
kufanya yasiyowezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How do you know that the devil has deceived you?
Namna gani unaweza kujua kwamba shetani anakudanganya?
Then we close the chapter and we go home.
Baada hapo tutafunga kanisa na tutaenda nyumbani.
Ask your neighbor, how do you know that the devil has deceived you?
Muulize jirani yako, unajuaje kwamba hapa shetani amenidanganya?
Hallelujah.
Haleluya.
Is when you, that's the answer now.
Ili nijibu sasa.
Is when you think
Pale unapoanza kufikiri
that you can continue with your life without God.
kwamba unaweza ukaendelea na maisha yako bila Mungu.
Oh, how can I know that I am deceived by the devil?
Ninawezaje kujua kwamba ninadanganywa na shetani?
Is when I begin to feel or think
Ni pale ambapo ninaanza kuhisi na kufikiri
that I can continue with my life without God in the equation.
ninaweza nikaendelea na maisha yangu bila Mungu kwenye mtiririko wa maisha yangu.
As long as I have money,
Kwa sababu tu nina hela,
I can continue with my life without God.
ninaweza nikaendelea na maisha yangu bila Mungu.
You are deceived.
Umedanganywa.
I say you are deceived.
Ninakwambia umedanganywa.
Hallelujah.
Haleluya.
As long as I can be healed,
Kwa sababu mimi ninaweza nikaponywa,
I can continue my life without God.
ninaweza nikaendelea na maisha yangu bila Mungu.
You are very much deceived.
Umedanganywa sana sana.
Hallelujah.
Haleluya.
As long as I am happy,
Kwa sababu tu nina furaha,
I can continue with my life without God.
ninaweza nikaendelea na maisha yangu bila Mungu.
You are terribly deceived.
Umedanganywa sana sana.
And that is the lie of the devil.
Na huo ni uongo wa shetani.
The devil will keep on telling you,
Shetani ataendelea kukwambia, unaona sasa
you see now, we were sharing with one pastor the other day.
tulikuwa tunazungumza na mchungaji fulani hivi siku iliyopita.
It was on Wednesday morning.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano asubuhi.
She told me, Bishop,
Aliniambia, askofu,
you are more experienced than me.
wewe una uzoefu wa kutosha kuliko mimi.
Please help me to understand this.
Naomba unisaidie kuelewa hiki.
Why, when I pray seriously and with commitment
Ni kwa nini pale ninapoomba, ni pale ninapoomba kwa nguvu na kwa userious nikiwa
for the church to grow, for the church to continue to move on, the more I pray, the more the church is deteriorating.
ili kanisa liweze kukua, ili kanisa liweze kuendelea mbele, ninavyoomba zaidi ndivyo kanisa linavyozidi kuisha.
When I don't pray, people come to church.
Pale nisipoomba watu wanakuja kanisani, ninaona hela kanisani.
I see money in the church. But when I pray, people don't come to church.
Pale ninapoomba watu hawaji kanisani.
What is the secret behind?
Kuna siri gani nyuma yake?
I told her, the devil want to believe.
Nikamwambia shetani atataka uamini, anataka uamini
He want you to believe that you can make it without God.
kwamba unaweza ukafanya bila kuwa na Mungu.
And when God is not in the equation,
Na kama Mungu hayupo kwenye mstari wako,
danger is unavoidable.
hatari haizuiriki.
That's why you can say, I'm not praying, but I'm not sick.
Ndio maana unaweza ukasema siombi lakini siumwi.
Look at those people who are praying.
Angalia watu wanaoomba omba kila wakati wanaumwa na wana udhaifu.
Every day they are sick and they are weak. You can say, I am not fasting, I'm not praying, but I have money.
Unaweza ukasema sifungi kuomba, siombi, lakini nina hela.
Look at those who are coming to church every day.
Angalia wale ambao wanakuja kanisani kila siku, wana matatizo makubwa sana.
They have so much problems. Look at me.
Angalia mimi sipo serious na Mungu,
I'm not serious with God, but I am living peacefully with my wife and my husband.
lakini ninaishi vizuri na mke wangu na mume wangu.
Look at these people who are committed in the church.
Lakini angalia watu ambao wako kanisani, angalia ndoa zao na maisha yao, wamechanganyikiwa.
Look at their marriage and their life. They are confused. I am here to let you know, my brother, you are terribly, dangerously deceived by the devil.
Ninataka nikwambie kaka yangu, unadanganywa sana na unadanganywa kwa hatari zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
No true happiness without God.
Hamna furaha ya kweli pasipo kuwepo na Mungu.
No true success without God.
Hamna mafanikio ya kweli pasipo kuwepo na Mungu.
No perfect healing without God.
Hamna uponyaji wa hakika pasipo kuwepo na Mungu.
My Bible tells me it is only the blessing of God which makes somebody rich and it adds no sorrow.
Biblia yangu inaniambia ni mbaraka tu za Mungu ambazo zinamfanya mtu awe na utajiri usiokuwa na huzuni.
The other blessings at the end of the day
Baraka nyingine katika mwisho wa siku
will reward you with the sorrows.
yatakupa huzuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't envy the riches and the rich people.
Usiwatamani watu wenye utajiri,
You don't know their ending.
hujui mwisho wao.
Don't envy those who are protected by the charms and the ndumbas and
Usiwatamani wale wanaolindwa na mizimu na ndumba
the mizizology.
na mizizology,
You don't know their ending.
haujui mwisho wao.
The ending will be shameful.
Mwisho wao utakuwa wa aibu.
But those who trust in the Lord, they shall not be put to shame.
Lakini wale wanaomwamini Mungu
Oh, I say they shall not be put to shame.
hawataweza kuingia kwenye aibu. Hawatakuja kuingia kwenye aibu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu litukuzwe.
I say praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So you're going to tell the devil,
Unaenda kumwambia shetani,
I know I am late, but I am still in the calendar of God.
ninajua nimechelewa, bado nipo kwenye kutiwa nguvu na Mungu.
Aya, aya, aya.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And by the faithfulness and the integrity of God,
Na kwa ukamilifu
He shall bring all the plans concerning you to pass in His own time.
Na atafanya zile mipango yote aliyopanga kuhusu wewe ikija kwa wakati wake.
Get up, stand upright,
Simama, mwambie shetani, wewe ni mwongo.
tell the devil, you are a liar. Stand up now.
Simama kwa miguu yako, mwambie shetani, wewe ni mwongo.
Tell the devil, you are a liar. My help
Msaada wangu
does not come from men.
hautoki kwa wanadamu.
God can use men, but my help comes from God.
Mungu anaweza kuwatumia watu, lakini msaada wangu unatoka kwa Mungu.
Say, devil, you are a liar.
Mwambie shetani, wewe ni mwongo.
This situation I am in now,
Hii hali niliyopo nayo sasa haitaendelea, ni ya kitambo tu.
it is not permanent. God is changing it for better.
Mungu anaibadilisha kuwa nzuri.
Shout again, say, devil, you are a liar.
Piga kelele, mwambie shetani, wewe ni mwongo.
I will not bow down. I will not bow down. I will not backslide.
Sitakusujudia, sitarudi nyuma,
I will not give up.
sitakata tamaa.
I shall hold on to my confession.
Nitakiri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want you to pray for 2 minutes.
Ninataka uombe kwa dakika 2.
Rebuke the devil.
Mkemee shetani.
Rebuke the spirit of fear.
Kemea roho ya hofu.
Rebuke the spirit of doubt.
Kemea,
Pray in the name of Jesus.
omba kwa jina la Yesu.
He is a liar.
Yes, shetani ni mwongo.
What is telling you, what the devil is telling you
Mungu anakuambia kile ambacho shetani anakuambia ni kutoka kwake mwenyewe, ni muongo na ni baba wa uongo wote.
is from him. He is the liar and the father of all lies. We can deal with the devil by the truth of the word of God.
Tunaweza tukadili na shetani kwa kutumia ukweli wa neno la Mungu.
Speak what God says about you. Speak what God says about you.
Sema kile ambacho Mungu anasema kuhusu wewe.
Lift up your voice and speak louder.
Ongea kwa nguvu.
Lift up your voice and speak louder.
Inua sauti yako na useme kwa nguvu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Tell the devil.
Kemea shetani.
Tell the devil, where I am is not my end.
Mwambie shetani, hapa nilipo sio mwisho wangu.
This is just my beginning.
Hii hapa ni mwanzo wangu.
Better days are yet to come.
Ipo siku inakuja.
Better days are yet to come.
Siku nyingi hazijaja.
Better days are yet to come. They are in front of me.
Siku nzuri ziko mbele yangu.
In the name of Jesus, I shall forget my shame of my youthhood.
Katika jina la Yesu. Nitasahau aibu yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I trust in the Lord, the maker of heaven and earth.
Ninamwamini Mungu. Ni mtengenezaji wa mbingu na nchi.
I trust in the Lord, the Redeemer, the Savior, the healer, the blesser, the promise-keeping God,
Ninamwamini Mungu, Mwokozi, Mkombozi, mponyaji, mbariki, anayebariki, anayetunza ahadi,
the covenant-keeping God.
anayetunza maagano.
He is my Father.
Ni Mungu wangu, ni Bwana wangu, ni rafiki yangu, ni baba yangu.
He is my Lord. He is my friend. He is my Father. I am not alone.
Siko mwenyewe, sipo mwenyewe.
I am not alone. God is with me.
Mungu yuko pamoja nami.
Hope of glory.
Mungu wa utukufu,
The hope of glory.
tumaini la utukufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. He is my friend.
Ni rafiki yangu,
He shall never cast me away.
hata kuja kuniacha.
I am old now.
Nimezeeka sasa,
I have never seen the righteous man being forsaken.
ili sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu akiachwa.
I declare this morning, Father, by the revelation of the word of God,
Ninakiri asubuhi leo kwa ufunuo wa neno la Mungu,
I shall not curse God.
sitamkufuru Mungu,
I shall not curse God.
sitamkufuru Mungu, sitakufa
I shall not die. I shall not compromise.
na sitalalamika.
I shall stand firm, knowing my Redeemer liveth, knowing that my God is able.
Nitasimama imara nikijua ya kwamba mkombozi wangu anaishi, nikijua kwamba Mungu wangu anaweza.
In the name of Jesus, I don't trust in men.
Siamini katika
I don't put my trust in the witches.
siweki imani yangu kwa wachawi.
Some trust in chariots.
Wengine
Some trust in horses.
wanaamini katika farasi, lakini mimi ninaweka imani yangu katika jina la Yesu.
But I put my trust in you, my God. In the name of Jesus. Today,
Leo
I am recommitting my faith to you.
ninatamka imani yangu,
I am recommitting my commitment to you.
ninatamka ujasiri Wangu katika jina la Yesu,
In the name of Jesus, in this land of the living,
katika hii nchi ya wanaoishi
I shall succeed.
nitafanikiwa,
I shall succeed. In the name of Jesus.
nitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, tell God to heal you now.
Mmoja mwambie Mungu kukuponya, mwambie Mungu akuponye sasa.
Tell God to heal you now. If you are sick in your body, tell God to heal you now.
Kama unaumwa, mwambie Mungu akuponye sasa.
Speak it loud in the name of Jesus.
Ita msaada kwa jina la Yesu.
The healing power, healing power is in your mouth.
Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji ipo kwenye kinywa chako, ipo kwenye kinywa chako.
Is in your mouth. Speak right now in the name of Jesus.
Iongee sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. No matter the situation you are in now,
Haijalishi ni hatari gani unapitia,
power is in your word.
nguvu ipo kwenye maneno yako, nguvu ipo kwenye kinywa chako.
Power is in your mouth. Who are you, great mountain, standing before me?
Ni wewe ni nani mlima wewe uliyesimama mbele yangu?
God shall make you plain.
Mungu atakufanya uyeyuke, si kwa nguvu, ila sio kwa,
Not by power, not by might, but by the Spirit of God.
lakini kwa Roho wa Mungu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, my dry bones will live again. My dry bones will live again.
Mifupa iliyokauka itaishi tena,
My dry bones will live again.
mifupa iliyokauka itaishi tena,
My dry tree will blossom again.
mti uliokauka utaota tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, my dying dream will resurrect again.
Mti uliokufa
My dying dream will resurrect again.
mti uliokufa,
Ndoto yangu iliyokufa, my dying dream, ndoto yangu iliyokufa itainuka tena katika jina la Yesu.
ndoto zangu zilizokufa katika jina.
Tamka maneno kwa jina la Yesu. Baba, nimetambua shetani ni mwongo. Katika sisikii watu wakiomba, tell the devil you are a liar.
Mwambie shetani mwongo,
Shetani ni mwongo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimemtumaini Bwana sitaaibika. Nimemtumaini Jehova sitaaibika. Yeye ni msaada wa karibu. Yeye ni tumaini la uzima. Yeye ni ngao na kigao. Yeye ni uweza wa ng'ombe kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa chini ya utawala wa kishetani. Mawazo yangu yanakombolewa leo. Sita bow, I'm not bow down. Sita sujudu miungu ya shetani sababu ya ugumu wa maisha. Kwa sababu ya ugumu wa maisha sitaenda kwa waganga kwa sababu ya mazingira ya kiafya. Kwa jina la Yesu sitahonga, sitatoa mwili wangu ili nipate promotion. Kwa jina la Yesu ninakataa kuwa chini ya utawala wa shetani. Shetani ni mwongo, maisha yangu yatabadilika. Wewe shetani ni mwongo, ndoto zangu zitatimia. Shetani mwongo, huwezi kuniua. Yesu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko mashetani na mapepo yaliyo nje. Kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakataa kila mitandao na utawala wa shetani unaonihubiria uongo katika jina la Yesu. I will stand again. I will rise again. I will sing again.
nitasimama tena, nitaona tena, nitatukuka tena, nitaishi tena, nitafanikiwa tena, nitabadilika tena, nitaona tena katika jina la wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
I will praise again. I will live again. I will succeed again. I will change again. I will see again. In the name of Jesus. You are a liar. You are a liar. You are a liar. Jesus is on my side.
Yesu
Jesus is on my side.
Yesu yuko upande wangu,
The hope of glory.
tumaini la utukufu
Mayandarabasaka.
katika jina.
Reposakatayamaha. Lamaseketaramamama. Unless you don't know what is happening,
Kama labda kama hujui kinachotokea,
come forward, I pray for you.
njoo mbele nikuombee, njoo mbele nikuombee katika jina la Yesu.
Come forward, I pray for you. In the name of Jesus. Some of you, you are already confused.
Watu wengine mmechanganyikiwa,
You are hanging in two camps.
upo sasa kwenye njia mbili,
It calls the valley of decision.
inakufanya
It is called the valley of decision.
uwe na maamuzi tofauti.
Inaitwa bonde la kukata maneno katika jina la Yesu. Uko mahali hapa, nyosha mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, leo hii ninatangazia mashetani kila uongo walionihubiria, kila uongo walionipandikiza, leo ninaukataa, leo ninaufuta kwenye akili zangu, kwenye mawazo yangu, kwenye maneno yangu, katika jina la Yesu. Nimekuja Kutangaza Mungu yuko upande wangu. Nimekuja kutangaza mimi sitaaibika. Shetani wewe ni mwongo. Shetani wewe ni mwongo. Wale uliowaua mimi hautaniua katika jina la Yesu. Ongea kwa imani, sema ugonjwa ule ule ulioua wengine mimi hautaniua. Natangaza leo kwa jina la Yesu, sifi kwa ugonjwa huu, sifi kwa tatizo hili, katika jina la Yesu. Changamoto ile ile iliyorudisha nyuma watu wengine, leo ninatangaza mimi sirudi nyuma, mimi siache wokovu, mimi sikati tamaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo kila uongo ulionihubiria kwamba nimechelewa, kwamba nitaaibika, ninaufuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninatangaza sitaaibika. Yupo Mungu anayebadilisha majira, anayebadilisha nyakati, anayebadilisha nyakati. Ninaita sasa majira yangu na nyakati zangu zianze kubadilika kuanzia ibada ya leo katika jina la Yesu. Ina masako taramazia rabose kitayamazia ina masika tayamaha. I pray for you in the name of Jesus. May the Lord help you.
Mungu akusaidie.
May the Lord help you. May Jesus help you.
Yesu akusaidie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. When you come to the end of yourself,
Unapoishi mwisho wa huduma hii,
may the Lord begin with you.
Mungu akusaidie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. All the ways which are closed, I pray they will open.
Njia zote ambazo zimefungwa ninaomba zifunguliwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May the Lord arise.
Mungu atoke.
May the Lord arise for your rescue.
Mungu ainuke akuokoe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare,
Ninatangaza toka,
from that pit,
toka ugonjwa, toka magonjwa.
from that sickness, from that sickness, toka kwenye huo ugonjwa, toka kwenye hiyo msiba, toka kwenye hayo machozi, toka kwenye hiyo hali ya kukata tamaa, toka kwenye hali ya kuchanganyikiwa, toka kwenye hali ya kutokuelewa, toka kwenye hali hiyo ya kuona unakufa, toka kwenye hayo mawazo, toka kwenye hiyo roho, toka kwenye hiyo sehemu, katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukuinue, nguvu za Bwana zikuinue, uwezo wa Bwana ukusaidie katika jina la Yesu. Ina masaka taramamasi rabosika tayamamasa ina masika taramasa. Ninatangaza kwa jina la Yesu. My God, my Father, my God, my God, my Father, my Father.
Baba yangu na Mungu wangu, Mungu wangu na baba yangu, baba yangu, baba yangu.
Thank you, Lord.
Asante, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen.
Lift your hands before God.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Dear Heavenly Father,
Baba yangu wa mbinguni,
I commit these people unto your able hands.
ninawaweka watu hawa kwenye mkono wako wenye nguvu.
I have already said your word.
Nimeshasema neno lako Bwana.
And the Bible says you watch of your word to perform it.
Biblia inasema unalitazama neno lako ili uweze kulifanya.
Now I pray by faith.
Ninaomba kwa imani,
Let this word work for them.
acha neno hili lifanye kazi kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let this word create a miracle.
Acha neno hili litengeneze muujiza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And give them a song to sing.
Nina
And give them the song to sing.
wape wimbo wa kuimba,
Give them a testimony to testify.
watoe ushuhuda,
Give them a word to speak.
wape neno la kuongea
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
katika jina la Baba Mungu, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
I pray and believe.
Ninaomba na kuamini.
And let the believing believers say amen.
Ninataka waumini wanaoamini waseme amen.
Come on, say amen.
Piga kelele, sema amen.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Oh. Tell your neighbor, say neighbor,
Mwambie jirani yako, mwambie jirani, shetani ni muongo.
devil is a liar. Amen. You can go back to your seat.
Amen. Unaweza ukaenda ukakaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He has done me well. He has done me well. He has done. Let's sit down, prepare for your offering.
Kaa chini uandae sadaka yako.
Jesus, He has done me Has done me well. He has done me well, Jesus. He has done me well. He has done me well. He has done me well, Jesus. He has done me well. He has done me well. He has done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Tuimbe wote, umenitenda mema. Come on. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Hallelujah. You are there, you want to give your tithe to God. Can you stand up
Uko mbele unataka kutoa fungu la 10 kwa Mungu, unaweza ukasimama
and bring your offering at the altar here?
na ulete sadaka yako hapa mbele.
Come please, if you have tithe with you,
Njoo kama una fungu la 10.
come forward, we bless you.
Njoo mbele nikubariki.
God has done us well.
Mungu ametutenda mema.
Ushers, can you open this please? Can you open this? All right. Thank you for your faithfulness. I was telling you on Thursday,
Nilikuwa nawaambia siku ya Alhamisi,
so many teachings are going around the Christ system of Christianity.